Jeni anakuita.
Kwa hiyo tunasaka vipaji.
Maji.
Mboto, nipe script yako.
Ah.
Mike
Chezeni chochote kile.
Twendeni. Dada, habari yako bwana? Safi. Nimeambiwa kuna sehemu ya unajua ukiwa sehemu yote, sehemu ambapo wapo Yanga lazima utakuwa na taarifa.
Haya yote.
Ninayo.
Unayo taarifa?
Yeah.
Yanga wako maeneo gani kwa muda huu?
Wapo Zakhem. Wapo Mbagala Zakhem.
Unajua nilikuwa nataka kumpigia Ali Kamwe simu. Bahati mbaya nimeondoka nyumbani, simu yangu imeisha chaji na huyu mtu muhimu sana atuelekeze wapi twende, kwa sababu Yanga inafanya vizuri chini yake kama afisa habari wetu ambaye anafanya vizuri. Si unalijua hilo?
Nalijua sana.
Alafu ndakuachia na namba Ali Kamwe, unaisave. Unasikia? Nipe simu nimpigie, alafu naisave hiyo namba. Hiyo namba isave.
Unajua nini? Haina haja kumpigia kwa sababu mimi napajua. Tunaweza tukaenda.
Na mtaarifu atuandalie viti. Sio tunakaa mbele.
Yanga wana mbambamba, lazima vitu vitakuwa tayari, kila kitu fresh.
Sehemu walipo Yanga watu wanakuwepo wengi.
Sana.
Sasa ndio nasema tumtaarifu hali yeye. Si tunakuja na dada mmoja, mimi namwambia wako tutaisave ile namba.
Usiji.
Ile simu unatumia simu gani? Simu gani unatumia?
Usijali. Tutaenda fresh. Yaani viti vitakuwepo kila kitu, usijali.
Wewe mtu wa Yanga eh?
Yeah.
Ndio maana uko vizuri.
Asante sana. Watu wa Yanga wajanja sana. Twende kaka.
Yanga oye!
Ongea na huyu.
Mwananchi.
Oa.
Mambo vipi?
Fresh.
Bana, inakuwaje?
Poa.
Nimepewa tiketi na Priva nizigawe. Lakini hizi tiketi nawapa watu ambao wana hamasa. Unajua wewe nimekuona hivi ulivyo uko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Yaani mtu wa Yanga anatakiwa uwe namna ya kupiga mavazi.
Sisi wa haya wajanja. Sisi wajanja.
Bana, kuna tiketi zipo hapa. Lakini nataka niongeze tiketi kama mbili hivi. Kuna 10,000 hapa.
10,000 sina. Mpaka kwenye simu, mpaka kwenye simu.
Ninunue kwenye simu una hela ngapi?
20,000.
20,000. Mimi napenda watu wa Yanga wanakuwa na hela sana. Hebu tu nipunguze hapa.
Tukishuka hapa twende hivi huko vile. Tukishuka twende hapo nyuma nitakupa.
Tukishuka tunaenda hapo nyuma.
Haya.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Jumapili tunacheza na Mwarabu, unajua?
Najua.
Wewe una kama eneo gani hapa Mbagala?
Mimi nimetoka Bukoba.
Unatokea Bukoba? Basi sasa sisi mimi nitakupeleka sehemu. Umekula wapi?
Nimekula.
Umeshakula?
Sisi wananga hatuna njaa njaa hizo.
Yaani sisi Yanga waga ma friend sana upate hata kinywaji.
Yani tusha.
Asante sana.
Kwa hiyo nitakupeleka sehemu upate kinywaji, sawa?
Asante sana. Eh bwana twende.
Oya.
Bana.
Oya.
Bana huko mapema tu mwanangu.
Wewe mwanangu, subiri nikwambie kitu kimoja. Siku zote wananchi tu wananipa raha sana.
Wananchi.
Wananipa raha sana.
Bana.
Kwa sababu kuna mtu mimi nampenda sana wananchi. Nampenda sana Mayele.
Mayele.
Mayele. Yaani mimi ananipa raha tu, ananipa raha kabisa.
Mayele. Kwa hiyo wewe unampenda Mayele, si ndio?
Mimi hamna mwingine zaidi ya Mayele.
Anacheza namba ngapi?
Anacheza namba 9.
Niko nayo, unajua tunakaa naye street moja. Unasikia? Sogea huko. Mayele tuko naye mtaa huu.
Mayele. Mmoja.
Wewe mpelekeza hadi mpe 20,000 tu. Mimi na 20,000.
20,000 tu.
Wewe mpe 20,000 Mayele.
Nisikie. Nisikie
Hebu mshikie.
20,000 tu. 20,000.
Fiston. Mayele, kuna shabiki yako ananikabidhi 20,000.
20,000 tu.
Ananikabidhi 20,000.
Mimi nakupa 20,000 tu.
Uko maeneo gani? Zakhiem.
Sasa
Zakhiem, subiri hapa.
bora Dude.
Yuko Zakhiem.
Bora hela hamna sasa, hela hamna. Hela hamna. Hela hamna.
Eh bwana.
Yaani ananipigia mimi.
Dude.
Yaani ananipigia mimi sasa.
Le umeingia cha kike wewe. Eh bwana mwanangu huyu hapa. Kwa wanaume tunamaliza na huyu. Unaitwa nani?
Kinemare.
Bana vipi?
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Ile ile.
Bana. Hivi Yanga anacheza lini?
Yanga wanacheza Jumapili.
Wapi wanauza tiketi?
Tiketi zinapatikana sehemu kibao tu. Yaani wewe unaweza ukaingia Jangwani pale tiketi unapata. Yaani sehemu kibao tu ushindwe wewe mwanetu.
Pale wanasema wanauza lakini hawana change ya dola. Wapi hapa kuna bureau de change?
Sikia, usihangaike faza. Chenchi ya dola, yani dola mimi nikakuchenchia. Haina uchawi, haina ndumba yani. Ile ile yani bila kuchoka. Mbagala boy hapa kine male. Wewe ni gea kama kawaida, kama kalambwa ndani, kama kijatokea kitu.
Wewe unaenda kuchenji wapi dola hapa?
Sehemu zipo kibao. Muulize hata Ali Kamwe anajua mbona. Eti si dola yako ni kuchenchia mwenyewe? Nige.
Wewe hebu achana na mimi. Yaani nimpe dola huyu.
Bwana, asante sana. Asante sana. Dada, mambo vipi? Mpe mic. Mpe mic. Unaitwa nani? Esma, wewe unaishi wapi?